I've never seen anybody that has been buried with a property na gari yake.
Sijaona mtu amezikwa na mali yake au gari yake.
He says we came with nothing and we shall take nothing.
Anasema hatukuja na chochote na hatutachukua chochote.
So he says, if we have clothes and we have something to eat, we are just okay.
Kwa hivyo anasema kama tuko na mavazi na tuko na kitu cha kula, tuko tu sawa hivyo.
Hallelujah. We are just okay.
Haleluya, tuko tu sawa hivyo.
Bwana akileta ingine ni sawa, asipoleta pia tutaimba wimbo nasema sitaabudu miungu mingine. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Asipoleta pia ni sawa. We will honor the Lord. We will serve the Lord. Hallelujah.
Tutamheshimu Bwana, tutamwabudu Bwana. Haleluya.
You know, there are people who have waited for long and they are telling the Lord, Lord, I've waited for long. If you don't come today, I am going to the world.
Unajua kuna watu wamengojea sana, wanamwambia Bwana, usipokuja leo nitarudi katika ulimwengu.
Then he says, those who want to get rich,
Anasema wale ambao wanataka kuwa matajiri.
bas. Praise the Lord. How many want to get rich here?
Wangapi wanataka kuwa matajiri?
Do you know there is a reason why Daudi alisema,
Je, wajua kuna sababu ambayo kwa Daudi alisema
do not make me too rich so that I may forget you,
usinifanye tajiri sana ili kwamba nisije nikakusahau, na usinifanye maskini sana ili nisikuje nikaomba.
and also not too poor that I may be a beggar. He feared the riches of this world.
Aliogopa utajiri wa ulimwengu.
Hey!
Hey!
And he says, those who want to get rich,
Naye anasema wale ambao wanataka kutajirika,
wale wanataka kuwa milionea nimewafikia sasa.
wale ambao wanataka kuwa milionea nimewafikia.
Uliza mwenzako, bishop amefikia milionea sasa, aspiring millionaires.
Askofu amefikia milionea sasa.
Nimefika kwenu milionea sasa. Na sijaingia kwa billionaires.
Nimefika kwenu mamilionea, sijaingia kwa billionaires.
Tumewafikia sasa. He says, those who want to become rich,
Anasema wale ambao wanataka kufanyika matajiri, nini kitawatendekea?
what will happen to them? They fall into temptation and a trap and into many foolish and harmful desires that plunge people into destruction and ruin, into ruin and destruction.
Wanaangukia majaribu na mitego.
Let me explain.
Wacha nieleze.
For the desire, because people want to get rich, they are not grateful to the Lord. Now they go into betting. There are people, let me tell you, and if you're in this church, you're in this betting, you must come and repent today. Uko kwa betting.
Kama uko kwa hii kanisa unafanya betting, uje utubu.
Kama uko kwa hii kanisa na umeekelea leo,
Umewekelea leo kitu.
please, I want you to repent.
Nataka utubu.
Please.
Tafadhali.
This is serious.
Hii ni ya kumaanisha sana.
Because people are going through stress and families are suffering. There is no food in the house.
Watu wanapitia stress, familia zinateseka, hakuna chakula kwa nyumba.
Kwa sababu wazee waliwekelea.
Kwa sababu wazee waliwekelea.
I have one of my uncles, sitamtaja jina, but amewekelea mpaka kwa nini ni huyu dada? Amewekelea mpaka imeisha kila kitu.
Amewekelea mpaka kila kitu kimekwisha.
He lives a poor life.
Anaishi maisha ya umaskini.
One of my brothers who passed on, my brother, sorry.
Mmoja wa ndugu zangu ambaye aliaga.
Hallelujah.
Haleluya.
When now we had buried him.
Tulipokuwa sasa tumeshamzika,
So I sat down with one of the bishops who preached to him.
nikakaa chini na mmoja wa askofu ambaye alimhubiria, akaniambia, je, wajua ndugu yako?
And he told me that, do you know your brother? Your elder brother who passed on.
Ndugu yako mkubwa aliyeaga.
Your brother, one day he went into betting.
Siku moja aliingia katika betting, akashinda milioni 1 na hakukwambia.
And he won 1 million. And he never told you. And so he kept on betting and betting until he died poor.
Aliendelea kubeti na kubeti hata akakufa akiwa maskini, hata kwenye kitanda cha mauti.
And even on the deathbed, he was always saying, nimeshinda, hiyo kitu imeingia, imeingia, imeingiana sasa.
Kila mara alikuwa anasema hiyo kitu imeingia, nimeshinda.
He used to say that he often said when he is hallucinating, you know, when somebody is about to die, kama alikuwa ameokoka, they will always talk scriptures, talk the word.
Alikuwa anasema hivyo.
You know, they say, I've seen Jerusalem, I'm going there, like Stephen, isn't it?
Atanena maandiko, atasema nimeona Yerusalemu naenda pale, nimeona kama Stefano ama Paulo.
Like Stephen or like Paul. But the people of the world, when they are dying,
Lakini watu wa ulimwengu wanapokufa,
they talk about betting. I say, hiyo kitu imeingiana, nimekula sasa. And he kept on talking like that.
nimekula sasa. Aliendelea kunena hivyo.
I don't know whether he received Jesus.
Sijui kama alimpokea Yesu.
Many want to get rich.
Watu ambao wanataka kutajirika kwa haraka,
Even some of the loans.
hata baadhi ya mikopo,
Ukiangalia familia ambazo wanateseka kwa maloan hapa,
familia ambazo zinateseka kutokana na kukopa mikopo,
90% of hizo loan ni tamaa. Are we together?
90% ni tamaa.
Ala, mbona mseme amen?
Kwa nini hamsemi amina?
Wazee kaa square sasa. Nimewafikia millionaire sasa. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
They say, the Bible says, many want to get rich quickly.
Wanasema, Biblia inasema wale ambao wanataka kutajirika kwa haraka wataingia kwenye mitego mingi.
They want to get rich. They will fall into many traps. Some have even gone to witch doctors.
Baadhi yao hata wameenda kwa waganga wakatoa kafara.
Na wakatoa kafara. Wengine, some,
Baadhi yao,
beloved people, they even went to worship the devil.
watu wapendwa, hata walienda kumwabudu shetani.
Some, they even tune into television.
Wengine hata walifungulia runinga,
Na wakaona chupa ya mafuta inauzwa haraka and can help them get rich quickly. They bought it.
wakaona chupa mafuta inauzwa haraka mbele za kuwasaidia kwa matajiri, wakainunua.
Listen today.
Sikiliza leo, Biblia inasema,
The Bible says, and then look at what it says here.
tazama vile inasema hapa, inasema kwenye maandiko, inasema haleluya,
It says here in the scriptures, it says, hallelujah, those who want to get rich fall into temptation and a trap. And then it says, number 10, for the love of money
kwa maana kupenda pesa ndio shina moja
is a root of all kinds of evil.
la maovu ya kila aina.
Some people eager for money.
Baadhi ya watu wakitamani pesa,
Some people eager for money.
baadhi ya watu wakitamani pesa, wakitamani pesa,
Eager for money. What has happened to them?
nini kimewatendekea?
He says, have wandered from the faith
Anasema wameondoka kwenye imani
and pierced themselves with many griefs.
na kujichoma na maumivu mengi.
They have wandered from the faith.
Wameondoka kutoka kwa imani.
Mpaka nao wengine, they better do everything on Sunday to get money.
Wengine wanabeti mpaka Jumapili ili wapate pesa.
Some have even sold ancestral lands and sold everything because they want money.
Wameuza hata shamba za mababu zao wakitaka pesa.
And they have wandered from the faith. Now they are not believers again.
Wamepotoka kutoka kwa imani, sasa hao si waumini tena.
But the Lord is calling us today that we as a church may become grateful to the Lord for what we have.
Lakini Bwana anatuita leo. Sisi kama kanisa tuko na shukurani kwa Bwana kwa kile ambacho tuko nacho.
Tushukuru tu Mungu kwa vyovyote tulivyo navyo.
Tushukuru Mungu kwa vyovyote tulivyo navyo.
Hebrews chapter 13, 5 to 6.
Waibrania 13:5 hadi
Hebrews 13, 5 to 6. Hebrews chapter 13, 5 to 6.
Waibrania 13:5 hadi 6.
The Bible says, hallelujah, keep your lives free from the love of money
Biblia inasema, haleluya, yalindeni maisha yenu msiwe na tabia ya kupenda pesa,
and be content with what you have.
na mtosheke na vile mlivyo navyo, kwa sababu Mungu amesema, kamwe sitakuacha
Because God has said, never will I leave you, never will I forsake you.
wala sitakupungukia.
Oh. Tunamalizia sasa.
Tunamalizia sasa
Proverbs 14 verses 30.
Mithali 14:13.
Magoti nisujudu
Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu wastahili,
How many are going to pray for their hearts today?
Wangapi wanaenda kuombea mioyo yao leo?
iliyo na mifano yoyote.
Just lift up your hands. We worship the Lord with that song as I read three last scriptures here.
Sitapiga magoti
Inua tu mikono yako juu tumwabudu Bwana kwa huo wimbo.
nisujudu, nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu wastahili.
Proverbs 14 verses 30.
Mithali 14:30.
A heart at peace gives life to the body, but envy rots the bones.
Moyo wenye amani huupa mwili uzima, bali wivu huozesha mifupa.
So kuna kitu inaitwa wivu.
Kuna kitu kinaitwa wivu.
Ambia mwenzako wivu.
Mwambie mwenzako wivu.
Anasema a heart at peace
Anasema moyo ulio na amani unapeana uzima kwa mwili, lakini wivu huozesha mifupa.
gives life to the body, but envy rots. Wacha nikwambie mpendwa, unajua dawa ugonjwa ambao inaweza ozesha mifupa kama uko hai, mifupa. Sio lack of calcium,
Sio Sio kukosa calcium.
Medics in the house, lift up your hands.
Madaktari kwenye nyumba, inueni mikono.
Wewe, siwe ni medic, ndugu, inueni mikono juu, tuko na medic.
Inueni mikono juu.
It is not lack of calcium.
Si kukosa ile madini ya calcium.
Calcium kula tu ni sawa.
Calcium we kula tu ni sawa.
Lakini anasema kuna kitu inaitwa wivu.
Kuna kitu kinaitwa wivu.
Ambia mwenzako wivu iko na nguvu ya kukula mifupa mtu akiwa hai.
Mwambie mwenzako wivu. Kuna nguvu ya kukula mifupa mtu akiwa hai.
Bwana anasema moyo ulio na amani, amani inapatia, it is health to the body.
Ni afya kwa mwili, moyo wenye amani.
Unajua wivu inakuanga na kiwaru, ile mtu, ile kitu inakuanga na wivu.
Unajua wivu?
Na wivu ni majaribio ya kila mtu. Wacha tu nikwambie ukweli.
Wivu ni majaribu ambayo inampata kila mtu.
Asilimia ya shida ambazo tuko nayo kwa fellowship zinatokana na wivu. Na mimi nimewambia ukweli kabisa. Ukitaka kabisa we kataa, lakini mimi nakwambia ukweli. Shida mingi tulizo nazo inatokana na wivu. Yaani unaona unasema ai ai. Ai, itakuwaje ule ndugu ndiye amepata hizi baraka za milioni trilioni ya kwanza jameni. Na tulikuwa tunaumia tu na yeye hapa juu. Inakuwaje sasa amenishinda? Ona sasa familia yake itakuwa inakula nyama na yangu inakula sukuma. Angalia sasa atakuwa ananipostia picha wakati ameenda kazi Mombasa, mimi nikiwa tunachapa tu maisha hapa Kayole. Inakuwaje mtoto wa nani amefanya harusi? Kwani wangu wale si watu? Inakuwaje ni nani ameinuliwa? Kwani sisi si watu? Sisi ni mbuzi ama sisi ni kina nani? Mpendwa wa dhamana, hicho kitu inaitwa wivu. Na inateremkanga mpaka inakaba hapa kwa inakuwa kiwaru, inanyonga. Watu wengi wanaumia na hiyo shida ya wivu. Na hiyo shida ya wivu inaletanga ulcers.
Inaleta vidonda vya tumbo.
Sijui kama niko right, but inaleta mpaka mashida kwa sababu mpendwa wa dhamana. Hallelujah.
Hallelujah.
Familia nyingi kuna wivu kwa sababu mume na mke wanapishana every day. Umenunua tu suti zako tatu, kwani mimi ni nini? So familia iko na mashindano kwa sababu ya wivu. Kanaingia. Majirani wanashindana kwa sababu ya wivu, wanasema hapana, hapana. Mpaka akipost kwa WhatsApp hutaki kuona because inakukera, unasema hiyo position ni yangu. No. Wengine wenyu hamjahudhuria harusi ya wapendwa kwa sababu kuna kakitu ndani. Sio ati ulikuwa busy, kuna kawivu kaliingia ndani. Anasema shida, sawa, mpatie maji ya kunywa. Hiyo imekuwa ni marathon. Praise the Lord. Hiyo kweli hata mimi nimefeel.
Bwana asifiwe.
Oh, wastahili sifa. Anasema a heart at peace.
Naleta
Anasema moyo ulio na,
Moyo ulio na amani. Mpendwa, kama there is anything you need to cry for the Lord because the Messiah is coming, is the peace of the heart.
kama kuna kitu chochote ambacho unapaswa kumlilia Bwana basi ni amani ya moyoni.
Unajua familia nyingi wa mama wanapimanga temperature ya sukari penye imefika. Sukari ikijaa unaona furaha. Vile sukari inateremuka, inateremuka na furaha yake. Inateremuka. Ukiona sasa ongei kabisa na watoto, ongei na wewe, wewe enda tu kwa fridge angalia sukari imeisha. Usimuulize shida iko wapi, then utajua oh, enda tu kwa duka leta sukari, furaha yake itarudi juu. Asema a heart at peace, ile moyo ulio na amani.
Anasema moyo ulio na amani.
Moyo ulio na amani, ulio umetulia kwa Bwana. Haina mashindano. Hebu guza mahali moyo wako iko na kwanga wapi? Guza tu moyo ulio na amani. Ya kwamba hata kama sina chochote Yesu ni Bwana. Na hata kama Bwana hajanijibu nitapigia watu makofi. Na hata kama nitawapigia makofi 20 years, I will clap for them. Hata kama watu wengine watainuliwa, mimi nibakingi nikipigianga watu makofi. Wacha ikue hivyo nani, iko nini? Ai. Hii wivu ndiyo imefanya wapendwa wameacha kazi ya Bwana. Wanakuambia, no, let me just sit down. I want to examine my heart. Not examining their heart. Ni wivu. Wivu has done it again. Sema amen kwa lazima. Hallelujah.
Praise the Lord. Let us clap to Jesus.
Tumpige Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.